Ambacho labda ingeweza kaondoa kwenye mudi ya mchezo.
Sasa unajua wakati mwingine ukiona timu zinalalamika sana figisu, hizo timu ni dhaifu. Sisi Yanga hii utafanya figisu gani? Yanga hii ina wachezaji quality kila eneo. Kwa hiyo sisi hata ufanye figisu za namna gani, labda uwape sumu afe, lakini ukiwaacha hai, hata ukiwapiga ile nusu kaputi, wakiingia tu uwanjani wanakufunga. Kwa hiyo sisi kuhusu figisu wafanye chochote watakachokitaka, sisi tunaenda kuwafunga pale pale kwao. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na sababu, hatuna sababu, hatutalalamika popote, kwa sababu hatutatoa nafasi hiyo, hatutawapa nafasi wao watupe si nafasi ya kulalamika. Sisi tunakwenda kuwafunga. Kwa hiyo wafanye figisu wasifanye, sisi tunawafunga hivyo hivyo. Shehe, kuwa na sura mbaya sio kujua ngumi, watu wanakupiga na sura yako hivyo hivyo.
Jimmy, kwa timu ambazo zimeshafuzu robo finali mpaka sasa, ungetamani labda Young Africans mkutane na timu gani hasa kwenye hizi timu ambazo mpaka sasa zimeshafuzu?
Pyramids.
Kwa nini Pyramids na si wengine labda?
Pyramids kwa sababu imewahi kukutana na ile Yanga dhaifu, Yanga ya Kidangasa ya wakati ule pale Mwanza, na watu wakaongea sana bila kujua kwamba ile timu ambayo ilikutana na Pyramids haikuwa na uwezo wa kushindana. Timu hii tulionayo hii, sisi tunamtaka Pyramids, tumpige hapa, tumpige kwake, na tutampigia popote. Sisi tunataka timu ambayo itaonekana ina ubora kuliko nyingine, alafu hiyo ndio itakayotupeleka sisi nusu fainali.
Pengine timu za Kiarabu zimekuwa zinafanya juhudi juu chini kwenye, ukiangalia mwaka jana Berkane ndo alikuwa bingwa, mwaka huu mnamtaka nyie Pyramids ambaye pia anaonekana kuwa mgumu msimu huu. Hamuhofii labda pengine safari yenu inaweza ikaishia robo finali?
Msimu huu sisi tumeshawafunga Waarabu wawili, mmoja tumemfunga hapa, mwingine tumemfunga Tunis. Kwa sisi Waarabu sio issue sana kwetu, ni watu ambao tuna uwezo wa kuwafunga mahali popote. Hizi rekodi ni huwa tu haziandikwi. Mazembe hajawahi kufungwa kwenye ardhi hii, sisi ndio watu wa kwanza kumfunga. Mwarabu hajawahi kufungwa kwake na timu za nchi, sisi ndio watu wa kwanza kwenda kumfunga kwake. Kwa hiyo sisi hatuangalii Mwarabu wala awe mzungu wala nani, sisi tunamtaka mtu yoyote mwenye ubora tukutane naye, kwa sababu tuna timu imara, viongozi wako vizuri, benchi la ufundi limesimama, wachezaji wetu kila mmoja anaelewa wanachoweza kukifanya. Yanga hii shehe, yani hata ikienda Kongo sijui ende Warabuni bila Nabi na kufunga tu, inakufunga tu, kwa sababu wachezaji waliopo kila utakayemweka, hata kocha ukiwa wewe, wanakupa matokeo. Kwa sisi tuna wachezaji ambao ni wazuri, lakini mwalimu wetu ana mbinu ambazo kila mechi anabadilika. Ukiangalia Yanga jinsi ilivyo, haina Morrison, haina Fei, watu ambao walikuwa wanasemekana ndio watatubeba. Yanga ilipo sasa hivi inashinda kila mechi. Yanga inashinda ligi kila mechi, Yanga inashinda huko shirikisho. Mimi ninachotaka nikwambie brother, nyie tukutaneni fainali ya kombe la shirikisho. Yanga Afrika tunakwenda fainali ya kombe la shirikisho. Mambo ya ubingwa sijayasema, ila fainali nina uhakika tunakwenda
Haya maneno atayatunza, baadaye atayatumia endapo mtashindwa kufika finali.
fainali. Sisi tunakwenda kwa sababu hatuoni kitu kinaweza kutuzuia. Yaani si hatuoni mtu anaweza kutuzuia. Unajua ukiwa na wachezaji ambao uliwasajili kwa sababu waliachwa na timu zao, ndio unaweza kuwa na hofu.
Una maana gani unaposema hivyo?
Wewe hujui kwamba Simba wanasajili wachezaji wa namna gani? Eh? Yaani Simba ni kama mtu ambaye haoi mwanamke mpaka afiwe na mume. Wachezaji wa Simba 80% wote ni wale ambao waliachwa kwenye timu zao. Sisi tunanunua mikataba shehe. Sisi tunanunua mikataba. Si hatusajili mchezaji ambaye amefukuzwa au kiwango kimeshuka huko kwao kama wakina Sawa Ndogo, sijui Okwa, sijui Kikwakwa, sijui nani. Sisi tunanunua wachezaji ambao wako kwenye mkataba na wanafanya vizuri. Sisi tumemleta mfungaji bora wa ligi ya Zambia ambaye anaongoza kwa magoli katikati ya msimu. Ni jambo gumu sana. Hakuna klabu Tanzania inaweza kufanya hivyo.
Unawaponda hivi tarehe 16 mna mchezo nao, lakini hapa Benjamin Mkapa.
Sasa mimi nianze kweli kuzungumzia mambo ya Simba? Acha wafu wazike wafu wao. Simba ni timu dhaifu sana shekhe. Yaani nikae hapa mbele yenu nyinyi waandishi wa habari, watu mnaoheshimika, nianze kuwaza kwamba tarehe 16 nitakutana na Simba? Mimi siwazi mambo ya kukutana na Simba.
Wanasema nyinyi mnaongea sana lakini mnacheza kombe la losers.
Hapana, hilo ni kombe. Msimu uliopita mfungaji goli bora alifunga mtu kutoka kwenye mashindano haya akiwa mchezaji wao. Haya ni maneno tu ya mtaani. Hili ni kombe kubwa, ni kombe linaandaliwa na CAF. Kwa hiyo kama wanasema hivyo, endelee kusema hivyo tu. Lakini unapozungumzia hayo uelewe kwamba wana miaka 4 hawajawahi kunifunga. Wana miaka 4 hawajawahi kunifunga. Na wafunga tu. Kwa timu kama ya Simba shehe, wala simuhangaishi Bangala wala Mayele. Na hapo wakina Nkane tu wakina Mbundo wanamaliza shughuli. Timu dhaifu ile.
Tumalize neno hapa. Siku ya jana aliongeza mkataba Mudathir Yahya. Mudathir tangia amekuja Yanga amekuwa ni moja ya nyota wazuri sana. Ni mchezaji wa aina gani na kwa kariba yake unamzungumziaje?
Mudathir ni mchezaji ambaye kwanza anaupenda mpira. Lakini Mudathir utaona uwezo alionao sasa hivi pengine hukuwahi kuona huko nyuma. Kwanza alikuwa hajapata timu ya moyo wake. Yanga Afrika ndo timu ya moyo wake. Lakini kwenye klabu yetu Inamfanya mchezaji yoyote yule mzuri azidi kuwa bora kutokana na wenzake anaokutana nao, kwa sababu kuna wachezaji wengi wazuri. Sisi kwetu kwa Mudathir Yahya, siku moja alikuwa ananiambia Julio, wakati Yanga na Simba wanamng'ang'ania huyu mchezaji, kwa sababu wasipige kelele, walikuwa wanamtaka tukawashinda hela. Julio akaniambia katika kitu Yanga wamefanikiwa mwaka huu ni kumpata Mudathir. Mudathir ni mchezaji wa kariba ya juu sana, na ndio maana utaona, angalia hata angalia agent wake, sio Jemedari Saidi yule, muomba Mungu yule ni agent mkubwa sana duniani. Agent mkubwa hawezi kuwa na wachezaji ya kuokota okota.
Una maana gani unasema kuokota okota?
Sasa wewe ushaona meneja anakaa kivule, meneja mchezaji, meneja ana njaa jana, huyo meneja au utopolo?
Hapana.
Shekhe, sikiliza nikwambie kitu. Meneja anatakiwa awe ni mtu anayejiweza, mtu mwenye connection, mtu ambaye anaweza akamsaidia mchezaji wake kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hivi kwa aina ya watu wanaomsimamia Mudathir sasa hivi, wewe unafikiri Mudathir akitoka Yanga ataenda Mtibwa? Safari hiyo wanaondoka, kwa sababu wachezaji wetu wanatakiwa waelewe tofauti ya kuwa na agent na hawa watu wenye njaa wanaowasimamia tu ili kupata mkate. Wachezaji wetu wengi ni wazuri. Nchi yetu ina wachezaji sana wazuri kwenye timu zote, lakini wachezaji wetu hawafanikiwi kwa sababu hawana wasimamizi. Sisi kama klabu ya Yanga tumeanza kutoa semina kupitia kwa CEO wetu kwamba wachezaji wetu watafute maagent wa uhakika ambao dunia inawajua, na wakishindwa tunawatafutia wenyewe, tunawapa msaada huo, kwa sababu tunaamini leo wanacheza Yanga, kesho wataenda kucheza nje ya nchi hii, watakuja kuisaidia timu ya taifa. Na wale ambao sio Watanzania wenzetu, sisi tutapata mafanikio kwa kuwauza kwenye vilabu vikubwa kwa kupata fedha nyingi. Klabu ya Yanga itaendelea kupata fedha. Kwa klabu ya Yanga sasa hivi, na hizi ni semina ambazo zinaendelea kwa wachezaji wetu, huruhusiwi kuwa na meneja hana hata pakulala, huruhusiwi. Hao ni madalali, huruhusiwi.
Kwani kuna wachezaji ambao na meneja ambao hawana hata pa kulala?
Wewe na maana huna akili, wewe hujui. Wewe nchi, nitajie wachezaji wenye mameneja, nitajie kwanza mameneja watatu.
Kuna Farid Mussa ambaye meneja wake ni Oscar Oscar.
Oscar Oscar yule sasa si nimempa mwenyewe ile kazi. Oscar Oscar ile kazi nimempa mwenyewe. Nimemwita Oscar Oscar nikamwambia Farid Mussa huyo alikuwa anasimamiwa na mtu amna kitu. Mchukue wewe. Farid Mussa nikakaa naye nikamsogeza pale. Kwa Oscar Oscar anajua anachokifanya. Hapo Oscar Oscar si unajua mtu wa mbele. Ndio mchambuzi pekee mwenye mke mzungu. Au ulijui hilo?
Kwa hiyo sasa hivi sheria ya kusajiliwa Yanga lazima uwe na mtu kwanza anayeeleweka.
Uwe na meneja kama ukikosa mzungu basi upate angalau mtu ambaye anajielewa, ambaye dunia inamtambua. Sio mtu unatoka hapa ama unamtembelea meneja yuko kwenye bodaboda nini, hatutaki watu wa hivyo. Ndio maana mpira unakuwa unashuka chini. Unajua haya mambo unaweza kuona masiara, lakini wachezaji wetu wanahitaji wasimamizi, watu wa kuwasimamia. Leo hii tunalalamika timu ya taifa anakuja hapa tunamwona Samatta ndio mkubwa kuliko watu wengine, kwa sababu Mbwana Samatta alijiwahi. TP Mazembe walimsaidia sana Mbwana Samatta kufikia malengo yake.